Kwa hata kama umeumia ndugu yangu, lakini kubali ya kwamba tumefanya hivi kwa maslahi ya Simba Sports. Na wote tunakubali tangu mchezaji amerejea msimu huu hajakuwa na maajabu yale ambayo wote tuliyatarajia. Sasa hakuna namna zaidi ya kusonga mbele. Acha nijibu kuhusiana na Chama. Wengi mmeuliza sana, japo nimeshajibu lakini bado wengi mmeuliza. Lakini wakati nakwenda kujibu swali hili la Chama, wakati najibu swali hili la Chama niwape faida ya kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club kwa kupitia kadi ya CRDB. Kadi hii ya CRDB inakuwezesha wewe kwanza unatambulika, na kutambulika ndio jambo la msingi zaidi. Yaani unapokaa na watu unazungumza, unaambia na mimi siongei tu kama oya oya, naongea nikiwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club na hii ndiyo kadi yangu. Lakini kwa wale ambao tayari wana kadi za CRDB, unachoweza kufanya ni kwenda kuibadilisha kadi yako na kuchukua kadi ya Simba Sports Club. Unakwenda kwenye tawi, unawaambia bana, mimi nina account ya CRDB na hii ndio kadi yangu, lakini nataka mnibadilishie kadi hii, mnipe kadi ya mnyama. Inawezekana kabisa, na hilo fanya kuanzia kesho Jumatatu. Tunataka kila mwana Simba awe na kadi ya CRDB ya Simba. Yaani usiwe tu na kadi ya CRDB, no, uwe na kadi ya CRDB ya Simba. Inaweza kawa ni classic, inaweza kawa ni ya mtoto, na hakikisha baba au mama unamfungulia mwanao account na unapata account ya CRDB ya Simba Club. Au wanawake unachukua unapata kadi yako rasmi ya mama wa Simba. Kwa wale wa Platinum kwa shilingi 34,800 kama sijakosea unapata kadi yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hiyo kadi yako, na unaweza ukafungua akaunti mpya kwa wale ambaye hana, ama ukaibadilisha akaunti yako, ama kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi yao sasa, mnajiandikisha tawi lenu, kwa mfano Wekundu wa Bonyokwa, mnajiandikisha hapo, mnafungua akaunti yenu, mambo mnafungua tawi lenu kwa kutumia kadi hizo za CRDB. Mambo yanakuwa ni bulbul na gharama zake ni nafuu sana, na unakuwa umeichangia klabu yako moja kwa moja. Hii Simba bila nyinyi ndugu zanguni, atupige hatua hata kidogo. Tuje kwenye swali la Chama sasa. Lucy Lisa, nimekuona umejipendekeza, umenisalimia na mimi nakusalimia. Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana. Kuhusiana na Chama, bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, Na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, nipokee maswali matatu ya mwisho mapya, lisihusu Chama, lisihusu Jobe na wala lisihusu yes, na wala lisihusu yes, hayo mawili. Mengine yote ulizeni, ni wajibu haraka haraka tumalize hapa, twende tukaendelea kupumzika weekend hii ndugu zanguni, tufurahie. Mr. anasema vipi kuhusu Inonga? Inonga ana mkataba na Simba na kama itaamriwa vinginevyo basi tutawajulisha, lakini status iliyopo Inonga ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Vipi kuhusu Fredi? Fredi ni mchezaji wa Simba na hilo liko wazi kweli kweli. Mwingine anasema vipi transformation imefikia wapi? Ili liko katika level ya board ya wakurugenzi kuja kutoa ufafanuzi. Bana, mimi nimemaliza ndugu zangu wana Simba, asanteni kwa wote ambao wameshiriki live hii. Kama ambavyo nimewambia, live hii na kujia moja kwa moja kwa udhamini wa CRDB Bank kupitia kadi za mashabiki wa Simba Sports Club. Nichukue rai hii kuwaomba, kuwataka na kuwasisitiza mashabiki wa Simba, kila mmoja ahakikishe anamiliki kadi yake ya Simba. Fika katika tawi lolote la CRDB nchi nzima, ukifika waambie nataka kadi ya Simba. Hata kama umeumia ndugu yangu, lakini kubali ya kwamba tumefanya hivi kwa maslahi ya Simba Sports. Na wote tunakubali tangu mchezaji amerejea msimu huu hajakuwa na maajabu yale ambayo wote tuliyatarajia. Sasa hakuna namna zaidi ya kusonga mbele. Acha nijibu kuhusiana na Chama. Wengi mmeuliza sana, japo nimeshajibu lakini bado wengi mmeuliza. Lakini wakati nakwenda kujibu swali hili la Chama, wakati najibu swali hili la Chama niwape faida ya kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club kwa kupitia kadi ya CRDB. Kadi hii ya CRDB inakuwezesha wewe kwanza unatambulika, na kutambulika ndio jambo la msingi zaidi. Yaani unapokaa na watu unazungumza, unaambia na mimi siongei tu kama oya oya, naongea nikiwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club na hii ndiyo kadi yangu. Lakini kwa wale ambao tayari wana kadi za CRDB, unachoweza kufanya ni kwenda kuibadilisha kadi yako na kuchukua kadi ya Simba Sports Club. Unakwenda kwenye tawi, unawaambia bana, mimi nina account ya CRDB na hii ndio kadi yangu, lakini nataka mnibadilishie kadi hii, mnipe kadi ya mnyama. Inawezekana kabisa, na hilo fanya kuanzia kesho Jumatatu. Tunataka kila mwana Simba awe na kadi ya CRDB ya Simba. Yaani usiwe tu na kadi ya CRDB, no, uwe na kadi ya CRDB ya Simba. Inaweza kawa ni classic, inaweza kawa ni ya mtoto, na hakikisha baba au mama unamfungulia mwanao account na unapata account ya CRDB ya Simba Keb. Au wanawake, unachukua unapata kadi yako rasmi ya mama wa Simba. Kwa wale wa Platinum kwa shilingi 34,800 kama sijakosea, unapata kadi yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hiyo kadi yako, na unaweza ukafungua akaunti mpya kwa wale ambaye hana, ama ukaibadilisha akaunti yako, ama kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi yao sasa, mnajiandikisha tawi lenu, kwa mfano Wekundu wa Bonyokwa, mnajiandikisha hapo, mnafungua akaunti yenu, mambo mnafungua tawi lenu kwa kutumia kadi hizo za CRDB. Mambo yanakuwa ni bulbul na gharama zake ni nafuu sana, na unakuwa umeichangia klabu yako moja kwa moja. Hii Simba bila nyinyi ndugu zanguni, atupige hatua hata kidogo. Tuje kwenye swali la Chama sasa. Lucy Lisa, nimekuona umejipendekeza, umenisalimia na mimi nakusalimia. Tuje kwenye swali la Chama.
Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, nipokee maswali matatu ya mwisho mapya, lisihusu Chama, lisihusu Jobe na wala lisihusu yes, na wala lisihusu yes, hayo mawili. Mengine yote ulizeni, ni wajibu haraka haraka tumalize hapa, twende tukaendelea kupumzika weekend hii ndugu zanguni, tufurahie. Mr. anasema vipi kuhusu Inonga? Inonga ana mkataba na Simba na kama itaamriwa vinginevyo basi tutawajulisha, lakini status iliyopo Inonga ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Vipi kuhusu Fredi? Fredi ni mchezaji wa Simba na hilo liko wazi kweli kweli. Mwingine anasema vipi transformation imefikia wapi? Ili liko katika level ya board ya wakurugenzi kuja kutoa ufafanuzi. Bana, mimi nimemaliza ndugu zangu wana Simba, asanteni kwa wote ambao wameshiriki live hii. Kama ambavyo nimewambia, live hii na kujia moja kwa moja kwa udhamini wa CRDB Bank kupitia kadi za mashabiki wa Simba Sports Club. Nichukue rai hii kuwaomba, kuwataka na kuwasisitiza mashabiki wa Simba, kila mmoja ahakikishe anamiliki kadi yake ya Simba. Fika katika tawi lolote la CRDB nchi nzima, ukifika waambie nataka kadi ya Simba. Hata kama umeumia ndugu yangu, lakini kubali ya kwamba tumefanya hivi kwa maslahi ya Simba Sports. Na wote tunakubali tangu mchezaji amerejea msimu huu hajakuwa na maajabu yale ambayo wote tuliyatarajia. Sasa hakuna namna zaidi ya kusonga mbele. Acha nijibu kuhusiana na Chama. Wengi mmeuliza sana, japo nimeshajibu lakini bado wengi mmeuliza. Lakini wakati nakwenda kujibu swali hili la Chama, wakati najibu swali hili la Chama niwape faida ya kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club kwa kupitia kadi ya CRDB. Kadi hii ya CRDB inakuwezesha wewe kwanza unatambulika, na kutambulika ndio jambo la msingi zaidi. Yaani unapokaa na watu unazungumza, unaambia na mimi siongei tu kama oya oya, naongea nikiwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club na hii ndiyo kadi yangu. Lakini kwa wale ambao tayari wana kadi za CRDB, unachoweza kufanya ni kwenda kuibadilisha kadi yako Na kuchukua kadi ya Simba Sports Club. Wanakwenda kwenye tawi, wanawaambia bana, mimi nina account ya CRDB na hii ndio kadi yangu, lakini nataka mnibadilishie kadi hii, mnipe kadi ya mnyama. Inawezekana kabisa, na hilo fanya kuanzia kesho Jumatatu. Tunataka kila mwana Simba awe na kadi ya CRDB ya Simba. Yaani usiwe tu na kadi ya CRDB, no, uwe na kadi ya CRDB ya Simba. Inaweza kawa ni classic, inaweza kawa ni ya mtoto, na hakikisha baba au mama unamfungulia mwanao account na unapata account ya CRDB ya Simba Keb. Au wanawake, unachukua unapata kadi yako rasmi ya mama wa Simba. Kwa wale wa Platinum kwa shilingi 34,800 kama sijakosea, unapata kadi yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hiyo kadi yako, na unaweza ukafungua akaunti mpya kwa wale ambaye hana, ama ukaibadilisha akaunti yako, ama kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi yao sasa, mnajiandikisha tawi lenu, kwa mfano Wekundu wa Bonyokwa, mnajiandikisha hapo, mnafungua akaunti yenu, mambo mnafungua tawi lenu kwa kutumia kadi hizo za CRDB. Mambo yanakuwa ni bulbul na gharama zake ni nafuu sana, na unakuwa umeichangia klabu yako moja kwa moja. Hii Simba bila nyinyi ndugu zanguni, atupigi hatua hata kidogo. Tuje kwenye swali la Chama sasa. Lucy Lisa, nimekuona umejipendekeza, umenisalimia na mimi nakusalimia. Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, nipokee maswali matatu ya mwisho mapya, lisihusu Chama, lisihusu Jobe na wala lisihusu yes, na wala lisihusu yes, hayo mawili. Mengine yote ulizeni, ni wajibu haraka haraka tumalize hapa, twende tukaendelea kupumzika weekend hii ndugu zanguni, tufurahie. Mr. anasema vipi kuhusu Inonga? Inonga ana mkataba na Simba na kama itaamriwa vinginevyo basi tutawajulisha, lakini status iliyopo Inonga ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Vipi kuhusu Fredi? Fredi ni mchezaji wa Simba na hilo liko wazi kweli kweli. Mwingine anasema vipi transformation imefikia wapi? Ili liko katika level ya board ya wakurugenzi Kuja kutoa ufafanuzi. Bana, mimi nimemaliza ndugu zangu wana Simba, asanteni kwa wote ambao wameshiriki live hii. Kama ambavyo nimewambia, live hii na kujia moja kwa moja kwa udhamini wa CRDB Bank kupitia kadi za mashabiki wa Simba Sports Club. Nichukue rai hii kuwaomba, kuwataka na kuwasisitiza mashabiki wa Simba, kila mmoja ahakikishe anamiliki kadi yake ya Simba. Fika katika tawi lolote la CRDB nchi nzima, ukifika waambie nataka kadi ya Simba